Nawasalimu tena katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na kwa ajili ya wakati huu. Namshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na jambo moja mbele yetu inaitwa sherehe, na Mungu ametusaidia, sherehe tulimaliza salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani siku hiyo iliongeza kilo sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisiseme tu mwenyewe mama nimlete mbele ili angalau tunapozungumza masuala ya shukrani kwa kanisa, shukrani kwa ajili ya familia ndugu yetu Christopher Marwa pamoja na mama, mambo waliyoyafanya ni makubwa kwetu. Lakini na wewe pia unaweza kufanya mambo makubwa siku nyingine. Na wewe pia ulifanya mambo makubwa kwa kufika. Wale waliofika mlitupongeza sana, na wale ambao hamkufika siku hiyo tulijisikia vibaya. Tulitamani kuona sura zenu, hata kama usingekuwa na zawadi au chochote, lakini kuonekana wako ni baraka nyingi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimkaribishe mama aseme yale anayopenda kusema.
Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwanza kwa sababu ya uhai na uzima. Namshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mzima na system ya mwili wangu iko sawa na kila kiungo kinafanya kazi yake sawa sawa. Kwa hiyo ninarudisha sifa na utukufu mbele zake Bwana. Lakini pia ni mshukuru Mungu kwa yote yaliyotendeka. Christopher pamoja na mama, Mungu awakumbuke, Mungu awatendee mema, Mungu awalipe kulingana na utumishi wenu. Sio jambo rahisi kivile, ni gharama kubwa. Mimi nilikuwa nashangaa, nikawa niko mgeni, mpaka wengine nilikuwa nawauliza, hivi mimi nafanya nini? Nakumbuka hata mama nilimuuliza, sasa mimi nafanya nini? Maana sielewi. Ni vitu ambavyo vinakuwa vigeni, lakini vinavyompa Mungu sifa na utukufu. Kwa kweli limekuwa somo, wengi wanauliza, wanashangaa, lakini zaidi ya yote sifa tunamrudishia Mungu aliye juu ya yote. Lakini pia nisisahau kumshukuru MC. Mungu akubariki sana MC. Punga mkono. Kwa kweli unajua Mungu kama ameweka kipawa ndani, kitumie kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Tusitangulize pesa sana, pesa huwa ni matokeo. Kwa Baba tunakushukuru, Mungu akubariki. Ni washukuru wote ambao walikuja. Mungu awabariki sana wote mliokuja. Nasema Mungu awabariki. Na wale ambao hawakuja, mimi nikawa na maswali ambayo mpaka saa hizi sina majibu. Labda Yesu ana majibu. Maana ninaposoma Biblia ananiambia, tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mnanielewa wapendwa? Umoja ni kitu cha muhimu sana. Umoja ni kitu cha muhimu sana. Sasa sikuelewa kwa nini, lakini basi Mungu atawasaidia. Pengine mlikuwa na sababu maalum. Nakumbuka mzee wa kanisa Masai alikuja akatoa taarifa, alikuwa na msiba kwenye jamaa yake kule. Kwa hiyo tukaelewa ana jambo, na Kojo pale alikuwa ameniambia mapema atakuwa kazini. Lakini sasa wengine siwezi kujua sana. Lakini tunamshukuru Mungu katika yote, kwa yote yaliyotokea. Jamani, kwa wote mliotupongeza, Mungu apewe tu sifa.
Ni kweli hii kazi ya Mungu nilivyojifunza, kwanza haina mshahara. Usije ukaifanya kazi ya Mungu kwa kutaka malipo, kwa kutaka mshahara mwanadamu akulipe. Hakuna, kwa sababu hii kazi mimi wanasema haina overtime kwanza, kwamba sasa haya ni overtime ama ni nini? Ule muda wa ziada yaani yenyewe haina. Unajua mtu si unakuta anafanya kazi, baadaye ule muda unaisha, halafu akifanya ule muda wa ziada analipwa, si ndio? Lakini hii wapendwa, haina cha muda wa ziada, haina cha muda wa nini, ni wakati wote. Unaweza kukuta muda sio wa ibada, uko nyumbani, acha kitanda, anza maombi. Ehe, sasa hivi fanya hivi, sasa hivi, yani masaa yote, wakati wowote. Halafu sasa haina kwamba mwisho wa mwezi ngoja niende kwenye ofisi fulani, kwenye dirisha fulani niende nikalipwe. Malipo ni Mungu mwenyewe, baraka zinatoka kwa Mungu mwenyewe. Halo, ninazungumza hivyo ili unapofanya huduma yoyote ya kiroho usifanye kwa kutaka masirahi. Baraka huwa zinakuja. Namshukuru Mungu, mimi ni mhubiri wa Injili. Nafikiri nilizungumza kwenye kile kipindi cha mahojiano kiasi kidogo nilizungumza. Nimejifunza mengi. Unaweza ukaenda kufanya huduma mahali. Siku moja nakumbuka nilishinda barabarani. Tumefanya mkutano, tumemaliza, hakuna nauli, nimeenda na wanakwaya, basi nikaenda kukaa barabarani. Tunasubiri sasa nini kitatokea na kujaje. Waliokuwa wameenda na baiskeli walianza mwendo mrefu sana. Lakini nilishinda pale. Ilipofika jioni saa 10 karibu saa 11 na abiria wengine walikuwepo pale, likaja lori limekata henga. Ni henga au ni nini? Ile ikikatika alafu gari linaanza kwenda hivi. Linaangalia huku lakini linaenda hivi. Center Boris. Sivijui vingine, sio makenika mimi. Lakini simenielewa. Likaja limekata, halafu linatoa moshi mweusi. Yaani mweusi sana. Linakuja, alipofika pale dereva bila kusimamishwa akasimama. Kitu cha kwanza akasema, huyu mama nambeba bure, wengine wote lipeni nauli. Alijuaje huyu wakati mimi sina hela, nimetoka kwenye huduma, sina chochote, sina. Na watu wameokoka. Nashukuru kwamba ule mkutano Mungu alitenda miujiza ya wazi. Wengine idadi kubwa ya waliookoka kwenye mkutano ule leo ni wachungaji. Sasa tangu siku hiyo nilisema sitaimba pambio hii. Nimeliona na lori limebeba majambazi wanayo safari mbaya ya kwenda wapi? Motoni. Si tunaimba pambio kama hiyo? Nilisema Mungu nisamehe, nilikuwa sielewi. Leo lori limefanyika kuwa chombo cha kunitoa mahali ambapo sikuweza. Lakini nilisema kwamba katika yote jina la Bwana libarikiwe. Tumtumikie moyo kwa Mungu kwa moyo wa kumpenda, kwa kushikamana, tukijua thawabu tutapata mbinguni. Tukijua marupurupu Mungu anatupa mwenyewe. Hakuna mwanadamu atakaye kulipa. Huwezi kadeki hapa ukajua sasa nipeni mshahara wangu, hayupo tena. Si ajabu unaweza kukuta ndugu zetu kwa tendo kama hili bado watu wakawavunja moyo. Hivi kweli mnaenda kuchinja ching'ombe? Mnaitaka ching'ombe? Ng'ombe yenyewe ing'ombe, na mbuzi inaitwa imburi. Ehe, mnakwenda kumpa mtu supu, kwanza ni kabila, halafu sijui ni mkashangaa. Lakini ili msipoteze thawabu yenu, zibeni masikio, jueni nimefanya kwa ajili ya Bwana na Bwana atawalipa, na Bwana awape kuchinjiwa na kupewa supu nyingi sana katika jina la Yesu Kristo. Amani iwe kwenu. Asante Bwana.
Endelea kusimama hapo, wewe unaongea mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na napenda nimshukuru Mungu kwamba Jumapili sikuweza kuwepo ibada ya Jumapili hapa. Niliwaambia baadhi au niliwaambia wote, sikumbuki, kwamba nikasema kanisa la Kogaja ni marafiki zetu na ndugu zetu wa karibu, waliibiwa power mixer, wakaibiwa power mixer, wakanipigia simu siku ya juma ngapi? Jumaa moja. Kanisa lote tucheze kwa nguvu sana kwa dakika chache, na mtakuja kutupongeza kwa mkono. Na yule ambaye hatatupa mkono basi atakuwa na matatizo yake binafsi.
Na tutamwomba Christopher atakuja hapa na mke wa Christopher atakuja hapa, basi mtatupa mkono, mnatupongeza. Uwe na hela sawa, uwe hauna hela sawa, yote ni sawa tu. Na uko moya tutaupata wimbo.
Mambo mazuri sana leo, mambo mazuri sana kanisani. Nika mimi sikuwa na taarifa yoyote, mpaka natishiwa tu. Ambia mama wewe uko wapi? Hapa imekuwa hivi. Nikasema basi hakuna shida, yamkini kwa kuwa sikuwa na taarifa, share yangu haikuwepo. Sasa hii ilivyokuja ni babu kubwa yenyewe. Kwa nashukuru Mungu kwamba na mimi nilikuwepo. Asanteni sana jamani, sifa kwa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengine walishindwa kufika kwa sababu wana shida, wanauguliwa, wana ugonjwa. Lakini pamoja na yote tulikuwa na kwaya ya watu 18, ongeza watoto watatu, tulikuwa na watu 21. Jina lako ninalibariki mno kwa ajili ya wakati huu na saa hii. Tazama, ni wakati mwingine ambao umekubalika machoni pako Bwana kwa jinsi ulivyo mwema. Asante kwa ajili ya neno lako kwa ajili ya mchana wa leo. Naomba Mungu ukamtie nguvu mtumishi wako anaposimama na kuleta ujumbe wa neno lako Bwana kwa wakati huu. Naomba Mungu ukambariki, ukamtie nguvu, ukampiganie, ukamtetee. Baba, uhimidiwe na utukuzwe Mungu kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Nami nakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu neno lako halitapita bure, litatimiza lengo na makusudi unalolituma. Sasa ninakushukuru Mungu kwa mchana wa leo, endelea kuwa pamoja nasi Mungu, tuongoze, tupiganie na ututetee. Baba, nimekushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Libarikiwe jina lako, litukuzwe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Nafasi hii naomba nimwalike Mchungaji Deus aweze kufika mahali hapa na kuendelea na kipindi cha neno la Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Makofi. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya baba. Ongeza makofi kwa ajili ya mama yetu. Makofi mengi zaidi pia kwa ajili ya viongozi wetu, wazee wa kanisa na mashemasi. Haleluya. Ulize jirani yako, mbona umenuna sana? Una shida gani? Muulize. Anasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Tumekaa sana, hebu simama umsalimie jirani yako, mwambie karibu sana nyumbani mwa Bwana. Salimia watu, alafu wakati unasalimia unatabasamu, sio umenuna kama vile mligombana jana. Haleluya. Ongeza spidi ya kusalimia watu watano, mwambie nimefurahi kukuona. Usikae hapo hapo, ndo ukikaa ndo unaendelea kujikwamisha mwenyewe. Amen. Hakikisha wanakuwa watano, tembelea, wasalimie, waambie nakupenda, karibu nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Wakati unasalimia huku unajinyosha nyosha na kujinyosha kidogo. Haleluya. Muda wetu ni kidogo sana, lakini tutautumia vizuri. Nikuombe ukae sasa. Nikuombe ukae sasa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona amina zinakuwa ndogo? Wewe unajua maana ya amen? Maana ya amen na kwamba na iwe. Nilikwambia Pastor Deus asifiwe, usikubali. Ila ukisema Bwana Yesu asifiwe, haleluya, useme amina kubwa. Haleluya. Tutahitaji kujifunza somo letu la leo. Kwa muda wetu ni kidogo sana, lakini tutautumia vizuri na Yesu atusaidie. Amen, amen. Tutahitaji tujifunze somo letu la leo. Andika, inawezekana ulishawahi kusikia neno hili, andika kuvunja maagano. Andika kuvunja nini? Ongeza sauti, sema kuvunja maagano. Inawezekana uliwahi kusikia au kuna mtu mwingine aliwahi kufundisha, lakini leo pia tutamuomba Mungu atusaidie usikilize tena na tena na tena kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Sema kuvunja maagano. Ongeza sauti tena, sema kuvunja maagano. Sijasikia, hebu ongeza sauti, sema kuvunja maagano. Shida yako sasa hivi unataka kuangalia muda, alafu unataka kuangalia na tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie sana muda na usiangalie tumbo lako. Haleluya. Tunapokuja kanisani tunakuja kusababisha jambo kwa ajili ya maisha yetu. Hatuji kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani sio sehemu ya kutembea, ila kanisani ni sehemu ya kubadilisha maisha yetu. Haleluya. Na leo kuja kanisani, amini kwamba kuna jambo litabadilika kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija kanisani, ukitoka nyumbani unasema leo nimekuja kanisani Jumapili, kuna jambo nataka nibadilishe kwenye maisha yangu. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Hayamtoshi Bwana Yesu, muongezee makofi mengi zaidi. Haleluya. Nizungumze kidogo. Kuna maagano ya aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tutazungumzia habari ya kuvunja agano ambalo hilo agano ni la asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la nini? La asili. Kwa nisikilize vizuri dakika chache, alafu Mungu atanisaidia nimalize kwa wakati. Amen, amen. Ukinisikiliza vizuri itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sijaja kwa bahati mbaya, naamini kwamba Mungu alikuwa anakusudi na wewe ambao umekuja siku ya leo. Kuna wengine hawajaja, lakini wewe uliyekuja, Mungu alikuwa anakusudi na wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mfumo wa kimungu, Mungu anaitwa ni Mungu wa maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu wa nini? Wa maagano. Mungu hatendi kazi nje na agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Mungu anatenda kazi akiwa ndani ya agano. Na ndio maana mara nyingi unaweza ukawa unaomba, unasoma neno, lakini huwezi kutoka mahala kwenda mahala kwa sababu lazima kwanza ulitambue agano la Mungu. Amen, amen. Na lazima ujue kwamba ninapoishi ninaishi ndani ya agano au niko nje ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana kuna agano jipya kwenye Biblia na kuna agano la kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu alitembea na agano la kale, akatembea na watu wake, na baadaye alipoenda mbele tena akatengeneza agano lingine jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema agano ni mkataba au ni sheria. Amen, amen. Agano ni kama mkataba au sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukivunja sheria unaingia kwenye hatia. Sijui kama unanielewa vizuri. Ukivunja sheria unaingia kwenye nini? Kwenye hatia. Lakini pia ukivunja mkataba kwa yule mtu ambaye mmetengeneza pamoja mkataba, pia unaingia kwenye hatia ya kuvunja ule mkataba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najaribu tu kukufafanulia kidogo angalau uweze kuelewa maana ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu unapomuomba anaangalia kwanza agano ili aachilie majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia kwanza agano ili aachilie nini? Majibu juu yako. Kwa hiyo ukiomba ndani ya agano ni rahisi sana kupata uhitaji ulionao au majibu yako, ila ni vigumu kupata majibu ukiwa unaomba huko nje ya nini? Ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Mwanzo sura ile ya 6 na ule mstari wa 18. Tuanze kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 na ule mstari wa 18. Kama umepata nisikie amen. Kitabu cha Mwanzo, fungua Biblia pamoja na mimi, kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 6 na ule mstari wa 18. Biblia, fungua Biblia yako, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 na ule mstari wa 18. Kama umepata haraka haraka nisikie amen. Ni vizuri pia kama una Biblia ukafungua Biblia pamoja na mimi. Bahati mbaya leo hatuna msomaji, kwa ni vizuri pia ukajisomea mwenyewe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3 twende. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya agano na Nuhu. Lile agano anasema litakuwa nini? Thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya thabiti ni kile kitu ambacho kimethibitishwa, ambacho hakivunjiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomwokoa Nuhu kwenye habari ya kutoangamia kama watu wengine ni agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Kilichomwokoa Nuhu sio kwamba alikuwa na maombi mengi. Kilichomwokoa yeye na familia yake si kwamba yeye alikuwa bora zaidi kuliko wengine. Isipokuwa Mungu, Biblia inasema Mungu anasema nitafanya agano na wewe kuwa nini? Thabiti. Kwa hiyo lile agano likamsaidia Nuhu asiweze kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 9 na ule mstari wa 9. Mwanzo sura ile ya 9 na ule mstari wa 9. Mwanzo ile sura ya 9 na ule mstari wa 9. Kama umepata nisikie amen. Tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3 twende. Mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anathibitisha agano, anasema nalithibitisha agano hili mimi pamoja na nyinyi baada ya kwenu pamoja na uzao wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja ambacho kwa nini tunazungumzia habari ya kuvunja agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nazungumzia hicho kitu? Agano lenyewe linaenda kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasikia Biblia Mungu anasema nalithibitisha hili agano pamoja na nyinyi, na baada ya nyinyi kuwa hampo nitaendelea kulithibitisha kwenye kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo agano ni thabiti. Nakuwa nisikilize, ukisikiliza kitu kinachoitwa agano ni kitu kilichothibitishwa. Kwa hiyo kinaendelea kutembea kwa mtu kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako una agano gani? Ongeza sauti, muulize una agano gani? Sasa naomba unisikilize. Agano hili, kila familia yoyote ina maagano yake. Kila kabila lina maagano yake, na kila taifa Lina maagano yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kabila lina maagano yake, na kila taifa lina maagano yake, na kila familia pia ina maagano yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na hayo maagano yana tabia ya kutembea kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haya maagano, kuna maagano ya aina mbalimbali yanategemeana na yule ambaye alianzisha lile agano kulitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipindi kile sasa, katika familia ambazo tumetokea sisi, wazazi wetu walikuwa na maagano ambayo yametengenezwa na ufalme wa giza, hayakuwa katika ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalikuwa katika ufalme wa giza, sio katika ufalme wa nuru. Kwa hiyo wametengeneza maagano ambayo yanatembea baina ya mtu na mtu, na ndio maana kama huwezi kuvunja hiki kitu, inawezekana ukaomba sana usipate majibu, kwa sababu kuna agano linaendelea kukuvuta, kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na ndio maana unaweza ukasikia, sijui kama hii kitu ambayo uliwahi kusikia, ndio maana unaweza ukasikia kwamba kwenye familia fulani wakifikisha miaka 50 lazima, yani mtu hazidi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima atakufa. Maana yake kile ni chanzo, kuna agano linalodai kwamba ukifikisha miaka 50 hautakiwi kuendelea kuwepo, unatakiwa kuondoka. Kwa sababu ni nini? Ni agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiolewa bado kuna changamoto itatokea, inaendelea kukuvuta, kukurudisha wapi? Nyuma, kwa sababu uko ndani ya nini? Ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kwenye familia yenu hamkuwahi kuwa na utajiri, Bwana Yesu asifiwe sana, wewe ukachipuka unatengeneza utajiri, lazima ujue kuna mvutano unaoendelea kukurudisha nyuma, kwa sababu kuna agano linazungumza. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana unaweza ukajikuta unajitahidi kufanya hata biashara ili upige hatua kwenda mbele, hauwezi, inafikia hatua unarudi nyuma, haipo. Alafu unapambana kuhakikisha kwamba wewe unaweza kununua gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lile agano lazima, hata kama umenunua, lile agano lina fight sana kuhakikisha kwamba hautakiwi kuwa na gari, unatakiwa kuwa kama wale walivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema agano lina tabia ya kuruka kizazi hadi kizazi, lakini linatembea damu hadi damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano ukiangalia kwenye habari ya Ibrahimu, Biblia inasema hivi, inasema Walawi wanayo mamlaka ya kutoza fungu la kumi, kwa sababu walipokuwa kwenye viuno vya baba yao Ibrahimu, baba yao Ibrahimu alitoa zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo wenyewe wana agano hilo kwa sababu baba yao Ibrahimu aliwahi kutoa zaka wakiwa kwenye viuno vya baba yao. Kwa hiyo lile ni agano linadai kwamba hao watu wanatakiwa kufanya vile, hakuna mtu anayetakiwa kuwazuia kwa sababu wana agano. Na ndio maana unasikia Waswahili wanasema maji yanafuata mkondo. Unanisikia eh? Kwamba kwenye familia fulani walikuwa watajiri na huyu lazima awe tajiri. Fulani kwenye familia fulani walikuwa wafanyabiashara, lazima na hawa wawe wafanyabiashara. Fulani walikuwa kwenye ukoo ule ni wafanyakazi wa serikali, lazima na yeye awe mfanyakazi wa serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Naomba unisikilize nikwambie kitu. Najaribu kushuhudia hiki kitu, nikupe ushuhuda kidogo uweze kuelewa. Nafikiri ni kama siku 5 zimepita, nilikuwa Moshi. Wakati niko Moshi nimekutana na mwalimu mmoja ameamua kuacha kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema mimi sitaki kazi. Sasa mama yake amemsomesha kwa tabu sana na akapata kazi. Mungu akasema, mama yule akasema, Mungu umenijibu majibu yangu, kwa sababu angalau mtoto wangu ataanza kunisaidia. Amekula mshahara wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anasema naacha kazi, sitaki kazi. Watu wakamuuliza kwa nini hutaki kazi? Akasema hivi, walioajiriwa wengi hawawezi kuwa matajiri, mimi nataka kufanya biashara. Na wakamuuliza mtaji wa kufanya biashara unasema sina, nitatafuta ndapata.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye ukoo wao wote karibia vizazi hata saba hakuna mtu aliyewahi kuwa kwenye mfanyakazi hata wa serikali, hata kuwa balozi hajawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye mama yake akaniunganisha naye, nikaanza kuongea naye, tukaongea muda mrefu sana. Nikamuuliza, kwa nini unataka kuacha kazi? Anasema mimi sijisikii kufanya kazi. Haleluya. Na usipokuona kila mtu anaacha kazi ukafikiri ameamua tu kuacha kazi. Kuna agano linamvuta, kwa nini unafanya kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye wakati ninaomba naye, nikaendelea kuomba naye, alikuwa ni kijana na miaka karibia 28 hivi. Si tena alipata bahati. Kuna watu wengine wamemaliza, walimu wamemaliza mpaka sasa hivi hawajapata kazi, wana miaka karibia 35. Yeye amepata, anachezea kazi. Wakati tunaendelea kuomba, mashetani yakalipuka mle ndani, anasema hivi, huyu hatakiwi kufanya kazi wakati hakuna mtu kwenye ukoo wetu aliwahi kufanya haya huyu anayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kuna agano linang'ang'ana kumvuta, kumrudisha wapi? Nyuma. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila agano lolote, agano la aina yoyote, la kutooa, la kutoolewa, agano la mauti, agano la kutomtumikia Mungu, ninalivunja kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kuna agano ambalo kwenye ukoo wenu wewe ndio unachipuka, unataka kuanza kumtumikia Mungu, lakini kwenye ukoo hakuna mtu aliwahi kutokea na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe tu mwenyewe mmoja umeibuka, miungu inadai hapa hakuna kumtumikia Mungu, kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio unaona mtu anasema katika utumishi wangu ninasikia kuvunjika moyo, ninasikia kuchoka, nasikia kutoweza, kwa sababu kuna agano linakuvuta kukurudisha wapi? Nyuma. Amen, amen. Haleluya. Sema ninakataa maagano yote yaliyotengenezwa kwa siri sana, nimezaliwa sijazaliwa, hayana mamlaka ya kutawala juu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulize jirani yako, una agano gani la kurudisha nyuma? Nyuma. Naomba unisikilize nikueleze kitu. Nikikueleza utanielewa vizuri. Kuna habari ya unapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha kwanza, Mungu anaanza kuokoa roho. Unanielewa eh? Mungu anaanza kuokoa nini? Roho. Maana roho ndio itakayoenda wapi? Mbinguni, ila huu mwili hauwezi ukarithi nini? Ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa habari ya kuolewa, kwa habari ya kuoa, kwa habari ya kuzaa, kwa habari ya utajiri, hayo ni masuala ya wapi? Ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Tangu unapoongozwa sala ya toba kwamba kuanzia leo nimeokoka, roho tayari yenyewe iko sawa, inaenda mbinguni. Unanielewa eh? Roho tayari inaenda wapi? Inaenda mbinguni. Kwa mfano, tunaweza kuangalia kwenye habari ya tajiri mmoja na Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Tajiri na nani? Na Lazaro. Biblia inasema tajiri alikuwa na mali nyingi za kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila tunaona Lazaro alikuwa ametoboka na magonjwa mwili mzima na nguo hana. Amen, amen. Lakini Biblia inatuonyesha huyu alipokufa akapokelewa kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona tayari hata kama mtu hana mali za kidunia, ana magonjwa, lakini roho inaweza ikaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho inaweza ikafanyaje? Ikaokoka. Unaweza ukakuta mtu amezingirwa na magonjwa, lakini roho imeokoka, kama tunavyoona kwa Lazaro. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Usione mtu amepata ugonjwa ukasema ametenda dhambi. Inawezekana ugonjwa tu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione mtu anapita kwenye changamoto fulani ukasema ametenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana watu wengi wapendwa tunakimbilia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unakimbilia huko utajikuta wewe mwenyewe unatenda dhambi, alafu yule mtu hatendi dhambi. Amen, amen. Ni mambo yanaweza yakafanyaje yakatokea. Kwa hiyo mtu anaweza akaugua magonjwa ya kiagano.
Na ndio maana sasa hivi ukitoka ukaenda hospitali ukiugua ugonjwa mmoja, ugonjwa fulani, utasikia daktari kwanza anakuuliza, kwenye familia yenu aliwahi kutokea mtu anaumwa ugonjwa wa design hii? Kuna mtu aliwahi kuchanganyikiwa? Kuna mtu kwenye ukoo wenu, kuna mtu aliwahi kuugua figo? Kuna mtu aliwahi kuugua ini? Yaani wanatafuta ile nini, vile vinasaba vya ukoo wenu, kama hiki kitu kinakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile hiki kitu kinaweza kikakufuata katika ulimwengu wa roho, hata kama umeokoka. Unapookoka, na watu wengi ambao tumeokoka tumebakia kusema yote yamefanyaje? Yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamekwisha, yamekwisha yanayokuzuia usiende mbinguni, ila tu yale ya kukuzuia usipate vya duniani hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninakuwa nasema mara nyingi, kinachohitaji chakula ni mwili. Mwili ndio unahitaji nini? Chakula. Mwili ndio unahitaji kupaka nini? Mafuta na lotion nzuri. Mwili ndio unataka kusuka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili ndio unataka kuvaa nguo nzuri, ila roho yenyewe chakula chake ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula cha roho ni maombi, chakula cha roho ni neno, chakula cha roho ni sifa na kuabudu. Hiyo roho ndio inakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani mara nyingi hawezi, akishajua roho yako imeokoka, hawezi kupambana sana na roho yako, ila atang'ang'ana sana kupambana na kupata vitu vya mwilini. Na vitu vya mwilini ndio vitu ambavyo vinarudisha watu nyuma kutoka kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vitu vya mwilini ndio shetani anahakikisha anakubana usipate ili akutoe kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atazuia uchumi wako usipate, uishie kwenye manunguniko. Utafungua duka lako kuanzia asubuhi mpaka saa 6, saa 7, saa 8 hujauza. Muda wa ibada unafika, unasema ngoja nisubirie haya masaa mawili yaliyobaki, inawezekana nikauza. Inafika jioni hujauza. Lengo anakuzuia usiende kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, ninavunja kila aina ya agano katika jina la Yesu. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 7. Kutoka sura ya 24 na ule mstari wa 7. Kutoka sura ya 24 na ule mstari wa 7. Kama umepata nisikie amen. Kutoka sura ya 24 na ule mstari wa 7. Kama umepata nisikie amen. Tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3 twende. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote uliyoyanena Bwana tutafanyaje? Tutayatenda nasi tutatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akasoma kitabu cha nini? Kitabu cha nini? Cha agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu alipowakumbuka wana wa Israeli wakiwa utumwani, Mungu anasema, akasema nimelikumbuka agano langu. Akusema yani kile kilicho, akasema nimesikia kilio chenu, lakini nimelikumbuka agano langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, Mungu akumbuke agano lako leo. Sema Mungu akumbuke agano lako leo. Ongeza sauti, mwambie Mungu akumbuke agano lako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sababu kubwa ya Mungu kwenda kuwatoa wana wa Israeli Misri hayakuwa maombi sana. Amen, amen. Halikuwa kusoma neno sana, haikuwa kutoa sana sadaka, isipokuwa Mungu alisema nimelikumbuka nini? Agano langu. Sema kwa jina la Yesu, kila agano ambalo sio la kimungu ninalivunja kwa jina la Yesu. Fungua kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 16. 31 na ule mstari wa 16. Kutoka 31 na ule mstari wa 16. 31 na ule mstari wa 16. Kama umepata nisikie amen. Kutoka 31 na ule mstari wa 16, tusome hapo kwa pamoja. 1 2 3 twende. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wakaishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika vizazi vyao vyote, hili linakuwa ni agano la nini? La milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Naomba nikusemeshe jambo. Kuna wakati unaweza ukasikia kwamba ulishawahi kupita mahali ukasikia mtu anasema fulani bwana alikuwa tajiri. Ushawahi kusikia eh? Yaani alikuwa na tajiri, ana magari, ana majumba, lakini tunashangaa sasa hivi hana kila kitu. Sasa nisikilize, agano linachokifanya linahakikisha linakutengenezea mfumo, hata kama una kitu chochote ulipambana ukakipata, linakutengenezea mfumo kuhakikisha kile kitu ambacho ulikipata kinapotea, bado unatakiwa kufanana na agano ulilonalo ni la design gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ongeza sauti, sema kwa jina la Yesu. Ongeza sauti, sema kwa jina la Yesu. Ongeza sauti, sema kwa jina la Yesu. Ewe agano ambalo sio la kimungu, ninaliamuru livunjike katika jina la Yesu. Agano lolote linalozuia huduma yangu, linalozuia biashara yangu, linalozuia ajira yangu, linalozuia elimu juu ya watoto wangu, ninaliamuru hilo agano livunjike kwa jina la Yesu. Livunjike kwa jina la Yesu. Agano la kutooa, agano la kutoolewa, agano la kutokuwa na uzao, ninalilazimisha ewe agano, vunjika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukashangaa mtoto wako anafanya vizuri, lakini nafikia hatua akasema, mimi sasa hivi sihitaji shule, mimi sitaki tu kusoma. Unajiuliza, umekosa nini? Anakwambia sitaki kusoma mimi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna agano linamzuia asifanyeje, asiwe na elimu. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hilo agano linaonekana kuwa ni agano la milele. Angalia kitabu cha Ezekiel sura ya 20 mstari wa 37. Ezekiel sura ya 20 na ule mstari wa 37. Ezekiel 20 na ule mstari wa 37. Ezekiel sura ya 20 na ule mstari wa 37. Ezekiel sura ya 20 na ule mstari wa 37. Kama umepata nisikie amen. Tusome hapo kwa pamoja, moja, mbili, tatu, ehe. Nami nitawapitisha chini ya fimbo, nami nitawaingiza katika mafungo ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawaingiza katika mafungo ya nini? Ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kwa lugha nyingine, nitawashikanisha au nitawafungamanisha na lile nini? Agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Anasema nitawapitisha katika fimbo, lakini nitawaingiza kwenye mafungo ya agano. Yaani kwenye habari ya agano unafungamanishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye agano unafungamanishwa. Amen, amen. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kila kifungo cha agano ambalo sio la kimungu, ninaamuru hicho kifungo kivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kifungo cha agano la kishetani lililonifunga, ninaamuru kivunjike kwa jina la Yesu. Sasa naomba unisikilize, mtu yeyote aliyefungwa sio mpaka aanguke na mapepo. Nalielewa eh? Sio kama mpaka aanguke tuone sasa hivi ndo anasema huyu mtu alikuwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna vifungo vingine mtu anakuwa navyo vya kiagano, hata tukimwombea ukaona pepo linalipuka, ila we mwenyewe ukiamua kusimama kuanza kuvunja vile vifungo, kile kifungo kinaachia, utashangaa kile ambacho kilikuwa kinazuiliwa kinaweza kwenda na kufanikiwa kufika mahala kinapotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Muulize jirani yako, unajua agano la ukoo wenu? Muulize jirani yako, ongeza sauti, unajua agano la ukoo wenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukoo wetu mpaka babu watatu mpaka nikajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikataka kujua huyu alikuwa anafanya nini, huyu alikuwa anatenda nini, huyu alikuwa anaishije. Maana yale maagano yana tabia ya kufuatilia mpaka kuhakikisha unakuwa sawasawa na wale waliotengeneza agano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sikiliza nikwambie, habari ya agano ni kitu cha ajabu sana. Amen, amen. Ukiangalia habari ya kuzaliwa kwa alipozaliwa Isaka, ukiangalia kwenye Biblia, Biblia inakuwa na miaka 60. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo anapata nini? Mtoto, na penyewe ameomba kwa bidii sana mpaka kuja kumpata. Maana yake ni agano lilikuwa linasumbua kwamba na wewe lazima ufanane kama baba yako alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamuru kuanzia sasa kila agano lolote ambalo nimefungamanishwa nalo kuanzia sasa ninalivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe agano, ewe agano uliyenifunga kwa siri sana, ninakuvunja kwa jina la Yesu. Sikiliza, naomba unisikilize vizuri. Kuna maagano, kwa sababu ya muda wetu ni kidogo, nitakuzungumzisha maagano machache. Amen, amen. Kuna agano la kwanza, kuna agano la mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la nini? La mauti linatembea kwenye familia au kwenye ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna agano la pili, maagano ya kabila. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Kuna maagano ya umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna maagano ya jina. Nanisikia vizuri eh? Kuna maagano ya nini? Ya jina. Lakini pia na kuna agano la chakula. Nafikiri kama unaandika uandike, ili utakapoingia kwenye maombi uweze kuyaombea haya mambo. Amen, amen. Sababu ya muda wetu ni kidogo. Kuna maagano ya chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tu nizungumzie, kuna agano pia la mavazi. Amen, amen. Agano la nini? La mavazi. Kuna agano la mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la mwanamke na mwanaume. Lakini pia kuna agano la damu. Kama hujalisikia vizuri, nirudie ili uelewe vizuri kidogo. Kuna agano, maagano ya mauti, maagano ya kabila, maagano ya umaskini, maagano ya jina na maagano ya chakula, maagano ya mavazi na maagano ya mke na mume, na kuna maagano ya damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Sasa nizungumzie kidogo agano la chakula, alafu Mungu akinisaidia tutakuja tushare vitu vingine siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la nini? Sema agano la chakula. Ongeza sauti tena, sema agano la chakula. Ongeza sauti tena, sema agano la chakula. Ongeza sauti, sema agano la chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yesu wakati kabla hajaondoka, mbona nisikilize vizuri, akaamua kuandaa chakula. Unanisikia eh? Yesu kabla hajaondoka duniani akaamua kuandaa nini? Chakula. Kile chakula siku zingine akasema nenda mkaniandalie karamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatoka wakaenda wakamwandalia kile chakula. Akakaa na wanafunzi wake wakiwa 10 na ngapi? 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale wanafunzi wakaanza kula chakula. Amen, amen. Akamega akasema anilaye mimi. Yesu kuna maana akasema anilaye mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwa na uzima ndani yake, tena huo uzima ni wa nini? Ni wa milele. Tujiulize, kuna mtu aliyekata mwili wa Yesu akaula? Eh? Alikula nini? Walikula nini? Chakula. Yesu akauliza, watu wakawa wanauliza, sisi inawezekanaje tukala mwili wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lengo la Yesu Kristo kuwapa chakula wale wanafunzi wake, maana wale wanafunzi wake walipokula mwili wake, ule mwili, kile chakula, Yesu akaingia ndani yao. Alipoingia ndani yao, ilikuwa ni vigumu sana Kuweza kuwatenganisha Yesu na wanafunzi, kwa sababu Yesu alikaa ndani yao, na ndio maana uliona wanafunzi wanapitishwa kwenye mazingira magumu, lakini hawakuweza kumwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu walikuwa na agano la nini? La chakula. Lile agano lilikaa ndani yao, lilikuwa linawashikilia na kuwafunga, hata mtu alipokuwa anawaza kumwacha Yesu anashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya lile agano. Amen, amen. Haleluya. Kwa sababu ya lile agano la chakula ambacho walikula. Ukiangalia wanafunzi wa Yesu walikufa vifo vigumu sana na vifo vibaya, lakini walivumilia. Kile kilichokuwa kinawafanya wavumilie ni lile agano ambalo lilikuwa limewashikilia, liko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Sasa hivi ukiona mtu ametokea na panga, unanisikia eh? Tukiona mtu ametokea na panga hapa asema, "Hey, nani aliyeokoka?" Kila mtu anasema mimi sijaokoka. Bado kabisa sijaokoka. Utaona kila mtu anapita mlango mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa mtu ametokea hapo, milango ifungwa, asema nani aseme mimi nimeokoka, niko tayari kukata. Kila mtu utaona, kila mtu anasema nini? Bado ngoja nijifikirie kwanza. Ngoja kidogo kwanza nijifikirie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu wale wanafunzi wengine walikufa, walifungwa mikono wakazungushwa kwenye mji mpaka wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakasulubishwa kichwa chini miguu juu. Wengine wakaingizwa kwenye mafuta yanayochemka wakavumilia. Kwa sababu gani? Kilichokuwa kinasumbua ndani yao wasiweze kumwacha Yesu ilikuwa ni agano la chakula walichowahi kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila agano, kila agano. Kumwambia mwache Yesu hawezi kukuelewa kwa sababu ya agano alilokuwa nalo. Amen, amen.
Amen.
Sikiliza nikupe ushuhuda kidogo. Kwa dada mmoja alikuwa wanaishi, ni wadada wawili wanaishi kwenye chumba kimoja, wanachangia, wanasoma chuo kwa Dar es Salaam. Wakati wanaishi kwenye kile chumba wanachangia, huyu mmoja akawa anaumwa figo, huyu ni mzima. Nielewa eh? Huyu anaumwa lakini huyu ni mzima. Kilichofanyika, huyu mmoja akaenda kwa mganga. Alisikia eh? Alipofika akamwambia, ukienda huu ugonjwa ulionao ili uweze kutoka, ukifika uandae chakula. Unalisikia eh? Mbia uandae chakula. Ukishaandaa chakula, akampa na kitu akamwambia weka kwenye chakula hiki, mkila ile figo ya kwake itamia kwako, alafu ya kwako itamia kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona nisikilize vizuri. Yule dada wakati yuko mwaka wake wa pili akaanza, yani huyu akapona figo, huyu akaugua figo. Sasa huyu akaanza kujiuliza, mbona ugonjwa wa rafiki yangu ambao ulikuwa unamsumbua umehamia kwangu? Akaanza kushangaa. Yule siku zilizopita akasema, sasa hivi kila mtu aanze kuishi kwenye chumba chake, na mimi naanza kuishi kwenye chumba changu. Kwa hiyo akaanza kuishi, akaanza kuishi. Huyu dada anasoma lakini kwa shida. Akaenda hospitali, wakamwambia hakuna njia nyingine isipokuwa kuitoa figo. Kwa hiyo akarudi nyumbani, akaendelea kuumwa ile figo, anaendelea kuumwa. Akakutana na watu wengi wakaendelea kumwombea, akaendelea kumwombea, lakini akakutana na mtu mmoja ambaye niliwahi kumsaidia. Akasema kuna babangu atakusaidia, ongea naye. Wakati naendelea kuongea naye, naongea naye, naongea naye, nikaongea naye, nikaongea naye, nikaongea naye muda mrefu. Nikasema hili jambo lazima kuna agano ambalo limefungamanishwa limsumbue. Akanipa, akaniambia rafiki yangu ndo alikuwa anaumwa figo, nashangaa amepona, mimi ndo nayeumwa. Kajua kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninaomba kuvunja maagano, nikaanzia kwenye maagano ya ukoo, maagano ya damu, nikaenda mpaka kwenye maagano ya chakula, agano la mavazi. Nilipofika kwenye agano la chakula, mapepo yakapiga kelele sana mle ndani, yakasema chakula ambacho aliandaliwa siku fulani, alikuwa ametoka kwa mganga Tanga, alimuelekeza ile figo ya kwake ilihamia kwa yule na ya yule ikamia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaomba nikasema ile figo ambayo ni mbovu tunamrudishia huyu apate figo nzima ambayo ni ya kwake. Na baada ya kuomba kumaliza, yule dada ni mzima mpaka leo anafanya kazi zake. Ile figo ikamrudia ambayo ni ya kwake. Na yule dada akasema, kuanzia leo sina urafiki na wewe, usinipigie simu tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui wa mtu ni yule wa karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu unakuta wana magonjwa, lakini yale magonjwa yana agano ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, kila chochote kile ambacho ni cha kiagano, agano la kishetani, chakula nilichokula kikatengeneza agano, ninalivunja kwa jina la Yesu. Juzi nilikutana, wakati niko Arusha, nilikutana na binti anaumwa brusela, anasumbuka sana. Wakati anaumwa ule ugonjwa, nikafika tu nikamuita, nikaongea naye, nikamaliza, nikaomba naye. Wakati naomba naye, pepo likalipuka mle ndani. Nasema mimi ni mchumba wake. Nisikia eh? Aliniacha ila nilikuwa na mahusiano naye, ila ameniacha mimi. Kile chakula ambacho nilimpa, alimpeleka mahala kula chips, ila ameshamwambia wa chips weka kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile chakula ndo kimetengeneza. Nisikilize, kwa kawaida pepo linapoingia ndani ya mtu, hata kama litashikilia jambo fulani, lakini lazima litoe taarifa nyingine, kwa sababu mwili haukuwa na hicho kitu. Shetani akiingia ndani ya mtu lazima aweke kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inashikilia moyo wake, na yule binti akawa anapata ugumu sana wa kumwacha yule kijana. Kila anapotaka kumwacha anashindwa, anashangaa, anarudi tena kule. Anapotaka kumwacha anashindwa, anashangaa, anarudi kule. Kumbe kuna agano la chakula na lile pepo mle ndani limemtengenezea ugonjwa. Wakati ninaomba lile pepo likalipuka, kasema huyu ana brusela, ila sisi tulipoingia ndani tumesababisha ugonjwa wa brusela. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila agano lolote ambalo sio la kimungu limepandwa ndani yangu, agano la chakula, nilikula chakula chochote kwa njia ya siri, niliitwa sehemu yoyote, nikapewa chakula kilikuwa na agano ndani yake, ninaamuru hilo agano livunjike kwa jina la Yesu. Nisikilize, Biblia inasema kama ili agano unaposema mimi nilipokula sikuwa na shida, Biblia inasema wana wa Israeli wakaitwa kwenda, walipoitwa wakaenda wakala sadaka. Na nielewa sadaka zile zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya miungu. Walipokula sadaka, Biblia inasema ile roho ikaambatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile roho ikafanyaje? Ikaambatana nao. Kama umeenda mahala ukala chakula, kuna roho iliyotengenezwa kwa ajili ya chakula kile. Kuna watu wengine unakuta wameandaa chakula cha miungu, wewe unafika unakula, kuna roho inaambatana na wewe. Unashangaa unakufa kiroho, unashangaa unashindwa kuomba, unashangaa uweze ukasoma neno, lakini kumbe ni mahala ulipowahi kula kile chakula kikakuua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ulitengeneza nini? Ushirika. Ulitengeneza nini? Ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulitengeneza nini? Ushirika. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu ana ugonjwa fulani, lakini anakaa anaota ndoto, anakula chakula. Unasema afadhali angalau leo tumepika ugali, ila usiku nilikula nyama. Kwenye ndoto tulikula ugali na dagaa, ila usiku mimi naleteoga nyama. Kumbe unatengenezewa kuimarishwa nini? Agano ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sikia Yesu anasema fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Kwa hiyo unapoendelea kulishwa vyakula kwenye ndoto, maana yake wanaendelea kuimarisha nini? Agano lililomo mle ndani lisije likafanyaje? Likafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, kila chakula chochote nilichokula, roho ya uharibifu, ya kuniua kiroho, ya kuua maombi, ya kuua kusoma neno, ikaingia ndani yangu, ninaiharibu kabisa katika jina la Yesu. Wana wa Israeli ile roho ilipoambatana nao, Mungu alisema hivi, Musa, hao watu wamekula sadaka, hakikisha mnawaua, maana wameshageuka, wana roho nyingine iliyowaingia walipoenda kula chakula kile. Amen, amen. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo agano lolote la chakula, agano la damu, agano la fedha, agano la mavazi, ninaliamuru kuanzia sasa hilo agano livunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Nikuombe usimame wakati huu unazungumza kwa habari ya agano kidogo la mavazi. Nikusaidie. Wakati umesimama nizungumze kidogo kwa habari ya agano la mavazi, kulingana na muda wetu kukimbia sana.
Amen, amen. Haleluya. Naomba usimame, Mungu akusaidie usimame. Nizungumzie kidogo kama dakika mbili kuhusiana na habari ya agano la mavazi. Amen, amen. Moja, nizungumzie habari ya kuvaliana nguo. Unanisikia eh? Ehe, ngoja na mimi ngoja nivae, na mimi ngoja nivae. Bwana Yesu asifiwe sana. Vazi lina uhalisia wa mtu. Unanisikia eh? Vazi lina uhalisia wa mtu, kama ni kiatu chake kina uhalisia wa kwake. Na ndio maana unaweza ukasikia ufalme wa giza unakuja kuchukua nguo. Lakini pia ndio maana tunaweza tukasikia mtu anaumwa hata yuko hospitalini, wasema leta nguo yake tumwombee, alafu mpeleke mfanyeje? Mfunike. Kwa nini? Kwa sababu kuna uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine ambalo naweza kukueleza kwenye habari ya agano la mavazi, kugawiwa nguo za mtu ambaye alishakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakaangu alikufa, wanaweka pale nguo. Hii ya Johnny, hii zinapigiwa kula Hii ya Johnny, ya Dija, hii ya nani, mnagawana. Hii ya Anet, mnagawana, mnaanza kuvaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nguo ina uhalisia wa yule mtu. Inawezekana kabisa 100% ile roho iliyokuwa ndani yake ikaingia ndani yako. Kwa nini? Tunamuona Elia alipotaka kuondoka akaacha nguo yake, alipoiacha, alipoivaa Elisha, yakapata ile nguvu ya Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akapata ile nguvu yake ikaingia ndani yake kwa sababu alivaa vazi lake. Kwa hiyo inategemeana na vazi lile la yule mtu. Hata kama mtu ni mgonjwa akachukua koti la baba yetu hapa akavaa, kwa sababu ana nguvu za Mungu, unashangaa anapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa kabisa anapata nini? Uponyaji, kwa sababu yeye mavazi yake ana nguvu za nini? Za Mungu. Amen, amen. Haleluya. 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 Ukichukua vazi la mtu ambaye hakuwa vizuri, unashangaa tangu ulipogawiwa hizo nguo, unashangaa hautaki kwenda hata kanisani, ila unavaa zile nguo. Kumbe ile roho ya yule mtu iliingia ndani yako, inakusumbua. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mavazi ya aina yoyote niliyoyavaa yakaniingiza kwenye agano, hilo agano ninalivunja kwa jina la Yesu. Kama kuna chakula cha aina yoyote niliwahi kula kikanitengenezea agano la magonjwa, la uharibifu, la kutomjua Mungu, ninaamuru hilo agano livunjike kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Sasa naomba unisikilize, tunataka dakika chache kabisa tuzitumie vizuri kumwomba Mungu, hata dakika 5 tumwambie Mungu kila agano la aina yoyote livunjike, la chakula, la damu, la sadaka, la fedha. Vunja kila aina ya agano ndani ya dakika 5, alafu tutakuwa tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wa praise, tuimbie wimbo wa tenzi namba 16.
Kabisa kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimeona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, Ongeza sauti, mwambie Bwana, ahadi zake kweli kwa watoto wetu, ahadi zake kweli kwenye maisha, ahadi zake kweli, ahadi zake kweli. Sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu, kila agano la aina yoyote ambalo sio agano la chakula, agano la mauti kwenye ukoo wetu, agano la elimu, agano la kutooa, agano la kutolewa, agano la kutofanikiwa, agano la kutomtumikia Mungu, hilo agano ninaliamuru kuanzia sasa livunjike. Agano la magonjwa ninaliamuru kuanzia sasa livunjike kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu dakika chache, mwambie Bwana nisaidie, kila agano la aina yoyote ambalo limesimama juu yangu, agano la kuharibu, vunja kwa jina la Yesu. Agano la chakula, agano la ndoa za kipepo ninalivunja, agano la mauti, agano la magonjwa ambayo yanaachiliwa juu ya familia zetu, juu ya koo zetu, ninayavunja. Agano la kufeli, agano la kutofanikiwa, agano la kutomtumikia Mungu, agano la kutoinuka, ninalivunja kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Agano linaloua utumishi wangu ninalivunja. Inawezekana kuna mahali nilienda nikala chakula kikatengeneza agano na mimi la kutofanikiwa, la kutomtumikia, linalozuia nisiinuke kiutumishi, ninalivunja. Hilo agano linalozuia nisifanye biashara kubwa, ninalivunja. Hilo agano linalozuia nisibarikiwe.
Vunja hilo agano linalopingana na kuoa na kuolewa kwenye ukoo wetu, ninalivunja hilo agano la mauti kabla ya wakati Bwana aliyoamuru, ninalivunja hilo agano la magonjwa na lilazimisha livunjike, liniachie kwa damu ya Yesu.
Uliyesimama mbele yangu, ninakulazimisha uvunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa nini aliye hai, ewe agano, hautasimama juu yangu, hautasimama juu ya watoto wangu, hautasimama agano la vizazi vingi ambayo limepita. Kuanzia leo ninalivunja, ninajitenganisha na hiyo agano, ninajitenganisha na hizo sadaka za hiyo agano, ninajitenganisha na maagano ya mavazi ambayo niliwahi kuvaa, ninajitenganisha nayo kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana niliwahi kuazima nguo kwa mtu au nguo za wai. Kila agano ninaliamuru kuanzia leo livunjike kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu sitokaa tena kwenye maagano ambayo sio agano la Yesu Kristo. Kuanzia leo maagano yote ambayo sio ya kimungu ninayamuru yafe kabisa kwa jina la Yesu. Ninajiunganisha na agano la Mfalme Yesu, ninajiunganisha na agano la damu ya Yesu Kristo. Linisaidie, litembee pamoja na mimi, linivushe kila mahala nitakapoenda. Agano la Yesu Kristo lionekane kwangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba na kuamini, amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele, muongezee makofi Bwana Yesu mengi, ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu, ongeza makofi. Inua mikono yako juu, umpigie Bwana Yesu makofi mengi, uongeze mengi, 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 mengi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya, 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 haleluya.
Wewe uliyebaki kule umekaa, basi simama ungane na watu hawa walio na mahitaji yao binafsi, tuwaombee Bwana akutane mahitaji yao. Inanena mema damu inanena mema. Za mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Mungu wetu mwema mwaminifu, Mungu wa milele. Naja kinyume na nguvu zote za kuzimu, naja kinyume na nguvu za magonjwa, naja kinyume na laana na mikosi na balaa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasimama kinyume kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi, natangaza uwepo, natangaza uzima, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, libarikiwe jina lako la milele, barikiwe Mwokozi mwema, na mweka mikono mwako mwanao, mikononi mwako Jehova, gusa maisha yake, gusa Mwokozi. Bwana wafungue, Bwana wafungue katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Libarikiwe jina lako la milele, barikiwe Mwokozi mwema, na mweka mgeni wako mikononi mwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima, natangaza ushindi. Bwana Yesu, tenda miujiza, tenda maajabu, tenda Jehova, tenda Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Namleta baba huyu mikononi mwako Jehova. Bwana, kutana mahitaji aliyonayo, kutana mahitaji aliyonayo Jehova. Bwana jitukuze, Bwana jidhihirishe, Bwana tenda, Bwana fanya kwa jina la Yesu Kristo. Ukafungue vifungo vyote alivyofungwa navyo Bwana, fungue, fungua mwili huu, fungua viungo hivi, fungua sasa, rejesha afya ya awali, rejesha mwili wake, rejesha uzima kwa jina la Yesu. Libarikiwe jina lako, barikiwe Mwokozi mwema,
Jina la Yesu Kristo aliye hai, libarikiwe jina lako la milele, barikiwe Mwokozi mwema, barikiwe Bwana majeshi, barikiwe Bwana uzima, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukatendee mama huyu, Bwana ukafungue, Bwana ukatetee, Bwana ukapiganie kwa jina la Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako, barikiwe Mwokozi mwema Baba, katika jina la Yesu. Baba, barikiwe Mwokozi, barikiwe Bwana majeshi, barikiwe Mwokozi mwema, libarikiwe Bwana, na mweka mwanao mikono yako Bwana, vifungo vyote vikashindwe, vikahame, vikatoweke kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana ukafungue jioni ya leo, Bwana ukafungue sasa, Bwana ukafungue Mwokozi, Bwana ukafungue mtoto huyu, Bwana ukafungue Jehova.